Namwita Mheshimiwa Edwin Enos Swalle, mbunge wa Lupembe, sasa ulize swali lake.
Swali linauliza, je, kuna mpango gani wa kujenga barabara ziendazo maeneo ya mazao ya kimkakati kama chai kupitia mradi wa AgriConnect Lupembe? Swali hilo linajibiwa na naibu waziri.
Mbunge wa jimbo la Lupembe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kupitia wakala wa barabara za vijijini na mijini TARURA imeainisha barabara zinazopita kwenye maeneo ya mazao ya kimkakati ikiwemo zao la chai katika jimbo la Lupembe ambazo zina urefu wa jumla ya kilomita 182.5. Kwa mwaka wa fedha 2023/2024, usanifu wa barabara ya Ukalawa Kinekelele Lupembe yenye urefu wa kilomita 18.5 upo hatua za mwisho kwa ajili ya kuijenga kwa kiwango cha lami. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali itaendelea na mpango wake wa kutenga bajeti ili kuboresha barabara kwenye maeneo ya mazao ya kimkakati ikiwemo jimbo la Lupembe.
Mheshimiwa Enos Edwin, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, na nitumie nafasi hii kuishukuru sana serikali kwa kutukumbuka watu wa Lupembe kupata barabara ya AgriConnect. Sasa hii barabara ya Lupembe Kanikelele Ukalawa ambayo ni kilomita 18.5 inaishia nyuma kidogo ya makao makuu ya kata ya Ukalawa, umbali kama wa kilomita 1 tu kwenye makao makuu ya kata ya Ukalawa yenyewe. Je, serikali haioni haja ya kuongeza hii kilomita 1 ili wafikishe pale makao makuu ya kata ya Ukalawa yenyewe? Swali langu la pili, ziko barabara kwa mfano ya pale Lupembe jimboni kupita kwa Mzee Msambwa kwenda Idamba kwenda mpaka Mfiriga. Ni lini barabara hii na yenyewe itafanyiwa usanifu na kuanza ujenzi wa lami? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikijibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Swalle. La kwanza hili la kilomita 1 hii ya nyongeza katika zile 18.5 ili kuweza kufika katika makao makuu ya kata ya Ukalawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimtoe mashaka Mheshimiwa Swalle kwamba mradi huu wa AgriConnect upo katika mikoa ya Njombe, Iringa, Njombe, Mbeya pamoja na Songwe. Hivyo basi katika usanifu wa awamu inayofuata tahakikisha kwamba na hicho kipande pia kinaweza kumalizika kuweza kufika katika makao makuu ya kata ya Ukalawa. Nikienda kwenye swali lake la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, la usanifu kwa barabara nyingine ambazo amezitaja, kama ambavyo nimemjibu swali lake la nyongeza la kwanza. Katika hatua inayofuata serikali itaangalia, kwa sababu mradi huu bado upo na kweli wanazalisha sana chai katika jimbo lake kule la Lupembe. Serikali itaangalia pia barabara hizi ambazo pia zimesalia ili ziweze kuweka katika mpango inayofuata.